Kwa majina ni Second Archbishop Okoth Okoyo. Mimi ni muombaji wa hii kanisa. Nilianza kuomba hapa kitambo na mpaka wakati huu naona mambo mengi tena, nasikia zingine kwa media na sijui mahali zimetoka. Sasa ningependa kuomba serikali yetu iingilie kati yetu, tujue ni nini inatendeka. Pengine kuna jambo ambacho kimejificha. Sisi kama viongozi wa hii kanisa hatujui tunatoka wapi. Mkubwa wetu kila mara ni hii, hii kitoka ni hii, hii ingine kitoka ni hii. Sasa tunashindwa hizi maneno zote zinatoka wapi? Pengine kuna mtu amejificha nyuma yetu. Tunataka kujua ni nani analeta hili maneno kwa hii kanisa letu. Hizi makaburi tunasikia kwamba ziko kwa hii kanisa. Sisi kama viongozi wa hii kanisa hatujui zinatoka wapi. Mapolisi walikuja hapa, wamevunja makifuli, wamevunja mlango, wameharibu vitu zetu na hawakupata chochote zenye inamaanisha kwamba tuko na makosa ya kufanya. Hapa sisi tumekaa na amani, tunaombewa na hakuna msitu ambayo unaweza pata kwamba tumezika watu yenye unaweza linganisha mali zilipatwa huko Shakahola. Sisi hapa tumejua tunaomba Mungu, tuko na kanisa la kuomba Mungu. Hata serikali yenyewe huwa wanakuja hapa wanaomba na sisi kila mara, tukiwa na sherehe wanakuja hapa. Sasa tunataka kujua, mimi kama askofu mkuu wa pili wa hili kanisa, ningependa kujua kwamba hii maneno inatoka wapi. Nimesikia kwamba polisi walikuja hapa na court order. Court order mimi sijaona. Na court order ikiwa polisi wanaenda mahali inafaa tupate court order. Hiyo court order sisi, mimi mwenyewe sijaona. Sasa hatutaki mwenye anatusumbulia mkubwa wetu, waache akae na amani. Kuhusu kufungwa watu mnyororo, mwendawazimu anapiga watu, analetwa hapa akiwa mwendawazimu. Unaweza mwacha? Uweze mwacha? Na familia yao ndio amemleta hapa ili aombewe. Kuna wengine hata wanatupiga na mawe. Sasa lazima wawekwe mahali pazuri ili akili irudi chini kidogo. Mulisema kwamba kuna makaburi 4 ambazo zilizikwa hapa, na hatuwezi kuzika mtu bila permit ya kumzika. Kwa mkono yangu niko na permit toka kwa serikali ambacho ilikubali kwamba tuzike mwenye tulizika hapa. Sasa hatuwezi kuzika mtu hapa ndani bila permit.
I am an advocate of the High Court of Kenya. I am representing this church in several matters and several issues. In this particular matter, this is what I have to say. The church is operating lawfully. Let me talk about the graves that we are talking about here. There was a court order which gave, there was a warrant, a search warrant, which gave the policemen and the everybody who was coming here permission. But it was limited to finding out that are there any people here who have been held captive against their will. The doors were opened, the policemen came, they looked everywhere, they did not get any such persons. However, the police went around Picking some workers who were working around here and took them away, claiming that these workers were the people they were looking for. I want to say that, yes, there was an order. There was a warrant, but they went beyond what they were given. They did not come here to look for graves. Then in the evening, members of the church noticed that news item. No one was even talking about graves when these people came. But in the evening, there were reports that makaburi yalipatikana. Ukizungumza juu ya makaburi, ni makaburi mangapi? Sasa kanisa hili limetamauishwa sana na hiyo kulinganisha kanisa hii na ile kanisa ya Shakahola. You cannot even start comparing the two. That this church can be compared to a church that has done. Halaiki ya watu ni watu wengi. Kama kuna watu wamezikwa hapa, ni watu wachache, na ni watu ambao wanaitwa nuns, ni watu ambao walijitolea kufanya kazi hapa kanisani, na waliandika chini kwamba wakikufa wazikwe hapa, kwa sababu hawakuwa na mahali pa kwenda. Nuns are people who have given their lives to Christ. And this is not the first time. You go to any church. I will give an example of Henry Okulu, bishop. Where was he buried? Go to Ramba. He was buried in the church compound. So the investigation must have started with those few people. If they are four, questions were never asked of who is this and how was this person buried. When we talk about Shakahola, we are talking about 400 people. And then now we are comparing that to this church. So, ladies and gentlemen, you're only gentlemen. We don't have ladies in this team. As a church, my clients are saying this. They are not happy with the news coverage that we saw on the television, KTN and Citizen. Because when you compare people, a church that is lawfully existing and that has done its duty to God and to its city and to its country, you compare them to a church, to a criminal, and even Mackenzie, he still has to go through the legal process. And as a church, we are going to look at those clips again. Those are my instructions. And if there's need for us to go to court and file a suit on defamation, we will do that. Because there's no way this church cannot be compared to Shakahola. It is different. If there's anything, please, my clients are saying, come back and investigate them. They are not afraid to be investigated.